Chadema imefika mwisho. Haya si maneno yangu, ni maneno yaliyoandikwa na Kigogo 2014. Na kwa miaka kadhaa sasa, Kigogo 2014 amekuwa akiichachafya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vitu vyote vilivyomo ndani yake, yani ni maanisha serikali yenyewe, upinzani, viongozi binafsi, yani kiongozi mmoja mmoja amekuwa akiwachachafya kwa namna moja ama nyingine. Sasa na leo Kigogo 2014 amekuja na andiko hili, anasema Chadema imefika mwisho. Na hapa anaendelea kwa kusema, kwa mtu yeyote anayefuatilia siasa za Tanzania hawezi kusita kusema kuwa kikundi cha Chadema kimefika mwisho. Yani imefikia hatua Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema anaita kikundi cha Chadema, maana yake chama hiki amekivua hadhi ya kuwa chama, amekiita kikundi tu, yani kikundi cha watu. Unajua kikundi cha watu kinaweza kisiwe na utaratibu maalum. Lakini pia anaendelea kwa kusema ni aibu tena sana kuona kikundi cha Mbowe kina miaka zaidi ya 30 kwenye siasa za Tanzania, lakini leo kinakuja na mlolongo wa malalamiko kuwa uchaguzi wa 2024 na 2025 utaibiwa na CCM. Yaani ni jambo la kushangaza sana kuona mambo haya yanasemwa na mtu kama Mbowe. Yaani kinachotokea hapa ni kwamba Kigogo 2014 amekuja kucrash, yani amekuja kupingana na hoja zote ambazo Chadema wamezitoa leo kuelekea chaguzi za mwaka 2024 na mwaka 2025. Yeye anadai kwamba Chadema ipo kwa zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo kuja na madai ambayo wameyatoa leo hii ni kama tu kupoteza muda, au ni kama tu kwamba Chadema wamefikia mwisho au hawana mikakati madhubuti ya kukabiliana na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Lakini Kigogo anaendelea kwa kusema Mbowe sidhani kama ana akili sawa sawa. Yaani moja ya hoja zao ni kutaka kubadilishwa mfumo mzima wa kuendesha uchaguzi na kutenga majimbo ya uchaguzi, au kubadilisha mfumo mzima wa kuandikisha wapiga kura, kubadilisha mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea, kubadilisha mfumo wa kuendesha kampeni za uchaguzi. Haya ni mambo ya hovyo sana, anasema Kigogo. Na sababu za mtu ambaye, na ni sababu za mtu ambaye kakosa matumaini kabisa ya kushinda hata uchaguzi wa kitongoji. Yaani Mbowe na kikundi chake wanafanya mambo kama vile Tanzania ndiyo imeanza leo na uchaguzi na chaguzi zimeanza leo. Wakati Mbowe anashinda uchaguzi kule Hai, kwani mfumo wa kuandikisha wapiga kura ulikuwaje? Wakati anakuwa KUB, yani kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, mfumo wa kupata wagombea ulikuwaje? Yaani hapa Kigogo anachambua hizi kauli za Mbowe za kwamba mfumo wa ugawaji wa majimbo upangiliwe upya, ili kila jimbo liwe na idadi sawa, yani isiwe labda huko jimbo hili na watu wengi zaidi labda mara mbili ya jimbo lingine. Kwa hiyo kuwe na idadi sawa ya wapiga kura jimbo hili na jimbo hili na madai mengine mengi kama hayo. Kwa hiyo Kigogo hapa anahoji kwamba wakati Mbowe anashinda na kuwa mbunge, je, taratibu ambazo zilikuwepo zilikuwa zipi? Kama zilikuwa ni hizi, je, yeye alishindaje? Kwa hiyo haya ni madai ya Kigogo 2014. Lakini pia anaendelea kusema tulipokuwa tunawaambia kuwa wanatumia muda mwingi kufanya mambo ya kijinga na wanashindwa kujiandaa na uchaguzi, tulikuwa tunayaona haya na tulijua kuna siku itafika watajikuta hawana muda na watatafuta sababu zisizo za maana. Tuliwaambia kuwa haya maandamano ni ya kijinga na kitakuwa kipimo cha jinsi mnavyokwenda kufeli na kushindwa kwenye uchaguzi mkuu. Hamkuwa mnasikia kwa kuwa mlijua mtazuiwa, ili sasa mpate ajenda. Mmeruhusiwa kufanya mikutano ambayo hamfanyi, maana hela hamna na hamna mvuto tena. Mmeruhusiwa kuandamana, lakini mnajua kabisa kuwa mmefeli kwenye matembezi yenu mnayoyaita maandamano. Sasa mnakuja na sababu lukuki zisizo na kichwa wala miguu. Kigogo hapa anaendelea kwa kuwananga Chadema. Anasema maandamano yao yeye ameyaita ni matembezi tu kwa sababu anaona hayana tija yoyote. Lakini pia anasema Chadema kimekosa mvuto, wameruhusiwa kufanya mikutano ya kisiasa hawafanyi kwa sababu hawana pesa. Lakini pia anasema pengine Chadema walikuja na hoja za kutaka maandamano wakiamini kuwa wangezuiwa ili wapate ajenda, lakini kwa bahati mbaya kwao na bahati nzuri kwa upande mwingine wameruhusiwa kufanya hayo maandamano, lakini Kwa hiyo baada ya kuruhusiwa kufanya maandamano, wao wanayafanya na maandamano yamekosa mvuto, yamekosa tija. Hapo Kigogo anaendelea kusema, yani mnataka mifumo yote ya uchaguzi ifutwe kisa nyie hamna nafasi ya kushinda. Mnataka mfumo wa kuandikisha wapiga kura ubadilishwe. Nyie si mlisusa na mlisema miswada haitapita, sasa hivi hamtaki tena mambo ya miswada, sasa mnataka mifumo ifutwe au? Chadema tulioshauri muda mrefu sana kuwa ili mtoke kwenye mauzauza haya lazima mumtoe Mbowe kwenye hiyo nafasi, kwa sababu ameshakaa sana na akishakuwa chakavu na hana maarifa tena zaidi ya kuitana kamanda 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 kamanda. Lakini mbinu za kuongoza kikundi chenu kwenda kwenye uchaguzi na kufanya maajabu hana tena. Wakati wenzenu ACT Wazalendo wanafanya siasa za masuala, nyie mlikuwa bize kufanya ujinga kama ilivyo kawaida yenu ya kutukana watu mtandaoni. Sasa uchaguzi unakaribia, mnaanza kutoa madai lukuki kama nchi haijawahi kuwa na uchaguzi au 2025 ndio mara ya kwanza kufanya uchaguzi. Kwa huu upuuzi ni mara 100 ACT Wazalendo wawe chama kikuu cha upinzani na wataleta matokeo chanya bungeni, lakini sio huu uhuni wa Mbowe na kikundi chake anachokiita ni chama cha siasa. Kwa hiyo sasa hivi hamtaki tena katiba mpya, mnataka mfumo wa kuandikisha wapiga kura urekebishwe, mnataka mfumo wa kupata wagombea ubadilishwe. Wanakikundi wa Chadema lazima wajue kuwaitikisa kuwa siasa sio kazi wala ajira, bali ni huduma kwa jamii. Umeona? Kwa hiyo hizi ni kauli za Kigogo 2014 akiionya Chadema au akiwasema Chadema kwamba wamefikia mwisho, yani hawana tena mvuto wa kisiasa, hawana tena hoja za kuwaambia wananchi na kurudisha tena imani. Kwa hiyo Kigogo hapa ambacho anakitaka ni kwamba anashauri au ametoa mawazo yake kwamba Mbowe aachie nafasi. Aachie nafasi ili kuwapa nafasi wale wenye uwezo wa kutumia hiyo nafasi kukupeleka chama kiende mbele zaidi, ili kuweze kupata nafasi ya kuwahudumia au ya kulihudumia hili taifa kwenda kwenye nafasi nyingine zaidi. Umeona? Kwa hiyo haya ni mawazo ya Kigogo 2014, na anasema sasa hivi yeye ni media kubwa ambayo wanaandika uchambuzi wa kisiasa kikubwa zaidi. Kwa hiyo pengine hapa kuna kitu ambacho Chadema wanatakiwa wachukue, au pengine hamna kitu, kwa sababu kumekuwa na mawazo tofauti tofauti kwamba Kigogo wao wenyewe wana mawazo yao na CCM wana mawazo yao na Chadema pia wana mawazo yao. Kwa hiyo inawezekana hichi ambacho kimesemwa na Kigogo kikawa kizuri au kisiwe kizuri kwa upande wa Chadema. Kwa hiyo Chadema wao wana uhuru wa kupokea haya mawazo ya Kigogo au kuto kuyapokea, lakini Kigogo kwa upande wake amesema kwamba chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye anapenda sasa hivi naona anakiita sana kikundi cha Chadema, anasema kinaelekea kufa na mwisho wake pengine inaweza kawa ni huu uchaguzi wa mwaka 2024 kwenye chaguzi za serikali za mitaa au 2025 kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo Kigogo yeye amekitabiria kifo chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, kwamba anasema wao mwisho wao umefika. Kwa hiyo ni kusii tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na YouTube channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi zaidi, ili uhabarike kwa haraka zaidi. Karibuni sana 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 ili tuwe wa kwanza kukuhabarisha. Karibu sana, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa.